Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Na tamani tujifunze kitu cha msingi sana. Nataka nimtie mtu mmoja moyo hapa. Sasa kijana mwenzangu, nikutie moyo kwa neema ya Bwana, natamani nikutie moyo. Maisha ni safari. Hata kama Mungu amekuambia we ni mtu mkuu wa kiwango gani, lakini unatakiwa utambue maisha ni safari, na usiumizwe na watu wengine wanavyokusema, kwa sababu umechagua njia ambayo Mungu amekwambia kuiendea. Usiumizwe na mockers, usiumizwe na wanaosema kwamba amepoteza njia, kwamba hana maana tena mtu huyo. Nakwambia ukweli, usiumizwe nao, kwa sababu wao hawajui Mungu alikwambia nini, wala hawakuwepo wakati Mungu anakwambia kitu kuhusiana na maisha yako. Maisha yako ni maisha yako, na ni vyema ufahamu, hatuishi mara mbili duniani, tunaishi mara moja. Ni Yesu pekee ndiye ambaye anaweza kuishi mara mbili, na Yesu ndiye atakayerudi mara ya pili. Hata kina Elia na kina Enoko watakuja baada ya unyakuo. Sasa baada ya unyakuo hamna tena life kama tunaloishi sisi. Kwa hiyo wote hatuna chance ya kuishi mara mbili, tunaishi mara moja. Martha akaulizwa na Bwana, akaambiwa na Bwana, kwa nini kujisumbukia na mambo mengi Martha? Mwenzio Mariamu amechagua njia moja, njia moja. Nataka nikwambie hivi mtu wa Mungu, nataka nikwambie ukweli, maisha ni mchakato. Inawezekana ukawa unaonekana uko slow, lakini nikwambie kumfuata Mungu hauko slow. Yaani hata kama uko slow kibinadamu, lakini uslow wako ni una uhakika kesho yako itakuwaje. You are slow but sure. It is slow but sure. To walk with Jesus, it is slow but sure. Kutembea na Yesu ni inawezekana ikaonekana ni taratibu, watu wakaona haupigi hatua tena, lakini ninakuhakikishia njia uliyoichagua ni njia sahihi. Nataka nikusomee maandiko hapa. Nataka nikusomee maandiko. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 26 hadi wa 32. Marko sura ya 4. Kala bashanta makata baradabahagodo. Marko sura ya 4 mstari wa 26 hadi 32. Haleluya. Marko 4:26 hadi 32, Biblia inasema, akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke, hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Hivi ndivyo kwenye kumwamini Mungu. Ibrahim anaambiwa na Bwana, toka uende katika nchi nitakayokuambia. Watu wengine wanaweza wakasema, kai, Ibrahim amepoteza mwelekeo. Lakini watu hawakujua Ibrahim kaongea na Mungu wapi. Hawakujua Mungu alizungumza nini na Ibrahim. Nikutia moyo, endelea mbele. Kama Mungu amekuita, endelea mbele, push kwenye eneo lako, fanya kazi. Kama uko chini ya taasisi, uko chini ya baba wa kiroho, na ni lazima uwe chini ya baba wa kiroho. Kuwa mwaminifu kwa baba yako wa kiroho, tumika kwa uaminifu, fanya kazi ya Injili. Mtume Paulo akamwambia Timotheo, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, tumika. Kama utatumika tena, jitoe, usitarajie kulipo. Wewe toa. Ni kwa nini? Kwa sababu unapanda mbegu. Fanya kazi. Biblia inasema ijapokuwa wataonekana ni wajinga, lakini hawatapotea. Kuna mtu anaweza akawa wana doubt na maisha yako leo, Wana doubt na mwendo wako wa leo, kwa sababu kuna njia fulani umeicha. Kwa mfano mimi nimemaliza chuo DIT 2021, lakini Yesu akaniambia hakuna kwenda huko kazini, wewe njoo, nenda mashuleni, zunguka mashuleni. Kwa nikapewa mzigo wa kuzunguka mashuleni, nikawa nazunguka mashuleni, akaniambia I will pay you, nitakulipa. Wenzangu wameajiriwa, wana kazi, wengine wana magari sasa hivi, lakini kwa sasa hivi mtu akiniangalia anasema, this guy amelose maisha yake. Lakini ninakwambia ukweli, bora kwa sasa hivi nimeanza kuona nuru kabisa, yani naona nuru wapi naenda. Yani unajua kuna nuru unaona ya kuna mahali, yani kama kuna kitu kina, yani ni kama mbegu kale kamche kameanza kuchipua hivi tayari. Tayari kameanza kuchipua. Haijachipua hivyo, lakini tayari kameanza kuchipua. Nakwambia ukweli, endelea mbele. Anayemwamini Bwana inawezekana akaonekana kama mjinga, lakini nakuhakikisha hutopotea. Hamna mtu aliyemtumikia Mungu akapotea. Hamna mtu aliyefocus na jambo ambalo Mungu amemwambia akapotea. Kwa sababu Biblia inasema hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Unalihitaji neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu special kabisa. Hilo neno tunaishi kwa ajili ya hayo maneno. Mungu akubariki sana. Endelea mbele, usichoke, jitie nguvu. Safari, maisha ni safari, na safari ina mwisho wake, na safari ina urahisi wake, na safari ina ugumu wake. Usizimie njiani, endelea mbele, usichoke kutenda mema. Kuto kuchoka kutenda mema ni kutumika, kutumika, kuendelea kutumika, na unaona kana kwamba hamna mrejesho, una push, endelea kupush, endelea kupush, endelea kupush. Nakumbuka Bwana akaniambia, Paul Koba, andika vitabu. Nikasema thank you Lord Jesus, asante Bwana Yesu kwa kuwa nitaanza kuuza vitabu na nitapata fedha. Akautazama moyo wangu akasema, young boy utapotea. Akasema Paul Koba, wewe vitabu hutouza, andika vitoe soft copy bure, alafu mimi Bwana nitakulipa wewe. Mwanzoni nilikuwa naonekana kama mjinga, lakini leo nimeona matokeo ya maandishi ninayoyaandika. Na mchungaji wangu akaniwekea mkono, babangu wa kiroho Bishop Paul Israel Shabani. Baada hapo nikaanza kuandika, nikakumbuka andiko la Timotheo, anaambiwa na babake Mtume Paulo, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Hakuna anayekulipa, hakuna posho, lakini fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Nikaanza kufanya, nikaanza kuandika, nikawa na rekodi ya audio, natuma kwenye magrupu ya WhatsApp, natuma wapi. Leo hii naona kuna wakati unakaa watu wanakutumia fedha wenyewe, hujamwambia toa fedha ili nikuombee. Mtu anatuma fedha kwa sababu gani? Sikukata tamaa. Na mimi sasa hivi ni bado ni, yani, kama safari ndio kwanza inaanza. Kuna mahali Mungu aliniambia ninaenda, kwa nina uhakika na ninapoenda. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea mbele. Ili mradi ni Mungu alikwambia, ulimsikia Mungu amekufunulia, Mungu amekusemesha, endelea mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, hallelujah.